Hapa.
Wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wamenufaika na miradi mbalimbali wa shilingi 151 inayofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia inayolenga kuimarisha ustahimilivu wa mashinani dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Wakizungumza wakati walipozuru kaunti hiyo kutathmini matumizi ya shilingi milioni 151 ambayo kaunti hiyo ilipewa kutekeleza miradi mbalimbali, Abraham Barsorsio ambaye ni meneja anayesimamia miradi huo wa Floka amesema kuwa kwa sasa wakazi wengi katika kaunti 16 humu nchini wamenufaika na mpango huo, kauli ambayo imeungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich pamoja na mkuu wa ushirikiano wa maendeleo katika ubalozi wa Sweden humu nchini Mary Ottonson.
We've disbursed 7.3 billion Kenya shillings. Out of that, 1.2 billion is from the KFW component, focusing on the 16 Western agroecological zones, the 16 counties in the Lake region, including Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu County. And we've seen Elgeyo Marakwet benefits to a tune of around 151 million. And this 150 million was to go to water, agriculture, and environment sector, which we've seen the county has complied in terms of ensuring that at least 20% of those grants go to each of the three.
And FLLoCA is also one of our most important projects in our portfolio. And it is important because it addresses climate change in itself, but also because it is also a locally led development project, which means to us that it is a good way of making sure that it will be an ownership of the program and that we can make sure that all citizens are really involved.
Na sisi wamama tuko tayari kwenda mashamba kupanda mboga ya kienyeji na tutaishiwa.
Kondoo ipate maji, kwa juu hata tulikuwa tunanyima, hata ng'ombe hawezi kunywa maji.
Uhaba mkubwa wa samaki umeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali kaunti ya Kilifi, huku wavuvi pamoja na wauzaji samaki wakihangaika kutafuta bidhaa hiyo Bahari Hindi. Wavuvi hao wanasema kuwa uhaba huo wa samaki umesababishwa na mabadiliko